Nterere. Amura yandi tukombayo kurya yataguye hasi. Na wewe wa.
Ni mti wa ajabu, mti ambao unafahamika kwa jina la mshindwi kwa unavyoitwa na wenyeji wa maeneo hayo, lakini jina la kitaalamu unatambulika kwa jina la Anisophyllea boehmii. Unatajwa kuwa na faida nyingi ikiwemo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo inatajwa kuwa ni tishio kubwa duniani. Ni mti wa asili, umeenea zaidi maeneo ya mashariki kusini mwa Afrika na unaripotiwa kuwepo Tanzania, Burundi, Zambia, Malawi, Msumbiji, Angola na Kongo. Ni mrefu kuanzia mita 12 hadi kufikia 16. Nchini Tanzania, mti huu umeenea zaidi mkoa wa Kigoma na pembezoni mwa mkoa huo kama Katavi, Kagera, Geita na Tabora. Miongoni mwa faida za mti huu zinatajwa kuhifadhi rutuba ya udongo. Majivu yake hutumika kukinga nafaka zisishambuliwe na wadudu. Rojo yake huliwa pamoja na kutengeneza vinywaji mbalimbali, huku mbegu zake zikitajwa kuzalisha mafuta, hali ambayo itasaidia kunusuru tatizo la ukosefu wa mafuta nchini. Kutokana na faida nyingi za mti huu, wakazi wa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kigoma wanaeleza namna wanavyofaidika na mti huo.
Mti wa mshindwi tunavyoona unatusaidia, tumeokoka, tuko hapa tunaota moto, hata jikoni huwa tunautumia kupikia chakula, lakini majivu yake yanatusaidia kwenye mazao kama dawa. Mahindi tunatumia, kwenye maharage tunatumia, yale majivu yake ni mazuri kuhifadhi mazao yetu.
Ili miti hii isiishe, tunatakiwa kuipanda kila mtu kwenye shamba lake angalau hata miche miwili miwili, ili tuendelee kuzitumia hizi miche za mishindwe, maana tumeshaona faida zake ziko vizuri. Kwa kila mtu tungehamasisha akapanda kwenye shamba lake angalau hata miche miwili mitano, au tukafungua kabisa mashamba ya mishindwe.
Faida ya mti wa mshindwi, moja, majivu yake ndio tunatumia kwa ajili ya kutunzia mahindi ili asibunguliwe. Tunapata urahisi wa kuweka kwa sababu huu mti wa mshindwi hatununui, hatutoi gharama yoyote ile. Tunakata, tunachoma, tunachukua majivu, tunatunza, afu tunaweka kwenye mahindi. Faida yake, hayo mahindi tukiweka hayabunguliwi na wala hayana madhara yoyote yale. Hatuwezi tukapata madhara kwa sababu ni mti wa asili, hauna kemikali yoyote ile.
Huu mti wa mshindwi una faida nyingi hasa kwenye upande wa kilimo. Faida ya kwanza na kubwa ninayoiona, huu mti unaongeza rutuba ya udongo, hasa majani yake yanapokuwa yanadondoka chini. Na hii ni kutokana na kwamba mahali pale ulipopandwa huu mti wa mshindwi, mazao yanayopandwa chini yake hayawezi yakaathirika kwa namna yoyote ile, kwa sababu yale majani yanapokuwa yakidondoka pale yanaongeza ile rutuba ya udongo baada ya kuwa yamevunda. Halafu kitu kingine kwenye mti huu wa mshindwi tunaweza tukautumia kama kilimo msitu, kwa maana ya kwamba unaweza ukachanganya ukalima mazao na ukawa umepanda ule mti wa mshindwi katikati yake na bado ukaendelea kuvuna vizuri pasipo kupata athari yoyote ambayo ni hasi. Pamoja na hilo, lakini mti wa mshindwi vile vile tunautumia kama kemikali kwa ajili ya kuhifadhi mazao, hasa na mazao ya nafaka kama mahindi, mtama, uwele, ulezi na kadhalika. Badala ya kutumia sumu zenye kemikali kali ambazo zinaweza zikatuathiri kiafya kama vile shumba na zinginezo, mi binafsi huwa napendekeza au huwa nawashauri sana wakulima kutumia mti wa mshindwi, kwani wakishaukata na wakauchoma, yale majivu yake ukiyaweka kwenye ukayachanganya kwenye mazao yale ya nafaka, unaweza ukatumia na ukakaa zaidi ya miezi mitatu pasipo kuingia bungua kwenye yale mazao. Kwa hiyo kwa ujumla wake naweza nikasema ya kwamba Mshindwi una faida nyingi sana kwenye upande wa kilimo. Kwanza ningependekeza wananchi au wakulima wakashauriwa zaidi kuupanda huu mti, na ingewezekana basi kila kaya wakapewa miche ya mti huu, hata kama ikiwa ni miche mitatu mitatu, wakajaribu kuipanda kwenye mashamba yao ili kuongeza au kuwapatia kipato. Kwa sababu pamoja na hizo faida nilizozitaja kwenye upande wa kilimo, bado vile vile kuna faida zingine kwenye matunda yake. Matunda yake bado anatumia kwa ajili ya chakula, na tunajua faida za matunda ni nini kiafya.
Kama serikali sikivu, tunaomba itupatie mkopo au nguvu kazi yote ile ambayo inaweza kutuwezesha tutoke mahali tulipo kwa ajili ya mti wa mshindwi, ili tusogeze na tutangaze kidunia zaidi.
Mchakato wa kurudisha mti pori kuwa mti wa kupandwa unahitaji vitu vingi, ila mojawapo ni kuchagua aina husika ya mti ambao unaweza ukaufanyia kazi. Moja ya mti ambao tunaufanyia kazi ni mti aina ya mshindwi. Mshindwi ni jina ambalo liko katika lugha ya Kiha, lakini pia na watu wa Burundi wanaita mshindwi, lakini watu wa Malawi wanaita msindwi. Mti huu kijiografia kwa taifa la Tanzania unapatikana mkoa wa Kigoma, lakini na baadhi ya mikoa ya jirani pembezoni, lakini mwa Kigoma kama Katavi ipo, Tabora ipo wanaita mnemvi, lakini Geita ipo kidogo, lakini na Kagera. Ila asilimia kubwa ipo katika mkoa wa Kigoma, lakini kwa ukanda wa Afrika ipo Tanzania, Malawi, Kongo, Zambia pamoja na Burundi. Miti hii ni mti wa asilia kabisa ya ni mti wa asilia kabisa ya ukanda huu ambao tunaita ni along lateritic soils. Na ni mti pori paseli, hakuna ambaye ameshafanya juhudi za kuotesha. Kwa hiyo tunafanya mchakato wa wenyewe kutoka kwenye taswira kwamba ni mti tu wa kujiotesha porini uingie kwenye wanadamu kuanza kuotesha, kufanya juhudi zote za kuotesha mahali. Kwa nini tufanye hivyo? Mti huu ni mti wenye faida zifuatazo. Kutokana na wanajamii, kutokana na watafiti mbalimbali ambao wameshafanya tafiti hizo akiwemo Nkengurutse kutoka Burundi, lakini akiwepo na Nzigidahera kutoka Burundi na wengine kutoka South Africa, pamoja na watafiti wachache kutoka kwenye shirika letu kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA.
Swau Mbonde, Jambo TV, Morogoro.